Karibu tuangalie kurasa za mbele za magazeti, nini ambacho kimeandikwa leo ikiwa ni Machi 16, na tunakumbusha unaweza ukatembelea kurasa zetu za ukoo katika mitandao ya kijamii kwa jina la @AzamTVTZ pamoja na UTV TZ.
Na tuanze sasa kuangalia nini ambacho kimeandikwa kwenye kurasa mbalimbali za magazeti. Tuanze na Mwananchi, naandika kuhusu BOT yaziwekea SACCOS mtego baada ya kubainika zinajiendesha bila leseni, zapewa muda wa kurekebisha kasoro, la sivyo kufutwa. Wanachama zaidi ya milioni 1 watahadharishwa, fedha zao ziko shakani. Na hapa ananukuliwa Joseph Kasamalala akisema hizo SACCOS tumezipa muda wa kurekebisha kasoro zilizopo ili kukidhi vigezo vya kuwa na leseni, lakini kwa mwanachama aliyepo kwenye SACCOS isiyo na leseni pesa zake ziko shakani. Na idadi ya vyama vya kuweka na kukopa yani SACCOS vilivyopata leseni kwa mujibu wa sheria hadi kufikia Februari 2023 ni 779 na kunusurika katika hatihati ya kufutwa. Kwa hiyo zile SACCOS ambazo hazijasajiliwa basi zimepewa muda wa kurekebisha kasoro hiyo kabla ya havijafutwa. Habari zaidi katika ukurasa wa 6. Lakini kuna habari hapa kuhusu wabunge waibana serikali kushindwa kuwabana maded, ni hasa katika kamati ile ya bunge ya hesabu za serikali za mitaa LAC. Bob Junior alivyouawa na kukatisha ubabe wake Serengeti ni mwisho wa enzi wa Bob Junior. Kwa ufupi, hayo ndio maelezo kuhusu kifo cha simba maarufu nchini aliyeishi katika hifadhi ya taifa ya Serengeti kwa zaidi ya mwongo mmoja. Bob Junior sio yule msanii wa muziki wa kizazi kipya nchini. Huyu ni mfalme wa nyika, kiongozi ambaye mapinduzi yamefanyika, amemuua na kuchukua madaraka. Miaka 12 ni miaka aliyoishi Bob Junior kabla ya kuuawa na kundi la Simba watano wakati wakigombea uongozi. Na wengine pia wameona video ikisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Naam.
Jina lake pia linatokana na msanii wa muziki wa reggae Bob Marley.
Naam.
Kwa hivyo kutoka kwake, kwa sababu simba huyu pia kwa nywele hizi ambazo alikuwa nazo nyingine zilikuwa zimejisokota na kwa hivyo akapatiwa jina hilo la Bob kwa maana ya Junior, sasa ndi mdogo.
Naam, kama zile za Bob Marley. Kama sio yule sasa ambaye tunamfahamu, basi huyu ni Bob mdogo manake.
Lakini tukumbuke pia kuna msanii wa hapa nchini ambaye anajua
Anaitwa Bob Junior. Sasa hii ndio imefanana naye zaidi kabisa. Kwa hiyo ukisikia Bob Junior amefariki, sio Bob Junior wa msanii wa kizazi kipya ama msanii wa Bongo Flava, ni mfalme huyu, simba huyu maarufu kule Serengeti. Makada Chadema wamlilia Masinde kuenzi ujasiri wake kufuatia kifo cha muasisi na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya Chadema Sylvester Masinde. Baadhi ya makada wa chama hicho wamesema chama hicho kimepoteza nguzo. Hukumu fidia kwa aliyemsomesha mchumba mjadala. Hukumu ya mwanamke kumlipa fidia mpenzi wake wa kiume aliyemsomesha lakini akakataa kuolewa naye imeibua wadau wa sheria ambao wamefafanua kuhusu mazingira tofauti tofauti, na hii imekuwa na mjadala mkubwa
Na mtazamo tofauti pia.
pale ambapo bwana na mchumba amekusomesha, alafu sasa wewe baada ya kusomeshwa chuo kikuu
Awali inawezekana makubaliano yalikuwa baada ya kusoma mwe pamoja.
ndio tuwe pamoja. Sasa kwa nini wewe hutaki tena tu nikuoe wakati nimekusomesha, umefika kule chuo umepata mwingine wakati mimi ndo tumekubaliana kabisa. Unajua kubwa ni makubaliano, kwamba tumekubaliana kwamba ukishamaliza masomo basi takuoa. Unajua wewe unaweza ukamsababishia mtu msongo wa mawazo, unaweza ukamsababishia mtu matatizo. Kama unajua kabisa bwana huyu mtu huna malengo naye, kwa nini ukubali akusomeshe kama huna uhakika?
Kwa sababu mtu anawekeza,
So mtu anafanya hivyo kwa sababu ya mapenzi na akijua kwamba baadaye mtaoana, lakini sasa wewe sasa hilo jambo pia linahitaji kuwekewa mazingira mazuri ya kisheria.
kuna ahadi hiyo ya ndoa.
Nchi nyingine zimefanya hivyo, tumeona Uganda, lakini pengine hapa Tanzania linaweza likawekewa utaratibu. Haya, tuangalie ukurasa mwingine tuweze kuona kuna nini baada ya Mwananchi.
Baada ya Mwananchi tuangalie sasa gazeti la Nipashe. Kubwa LAC yageuka mbogo, majibu ya TAMISEMI utapata hapo kwa kina. Lakini LHRC yatoa mapendekezo manne kumaliza mkwamo kesi Masheikh, na alieleza kwa kina zaidi.
Mkurugenzi wa kituo hichi cha LHRC Anna Henga, na miongoni mwa wale ambao amesema ni baadhi ya watu kuonekana kukaa mahabusu kwa takriban miaka 10. Kwa hivyo inakuwa si jambo jema.
Umwachie huyo mtu huru ama mpe basi nafasi aende kujitetea mahakamani.
Asikilizwe. Haya, utapata hapo kwa kina. Lakini daktari bingwa adai mgonjwa alikubali, na utapata hii kwa kiasi kwa ndani. Lakini daktari bingwa wa upasuaji magonjwa ya kifua, shingo na tumbo ameeleza mahakama kuwa kuna mtu aliridhia kufanya upasuaji wa kuondoa tezi ya pili ya upande wa kulia, na pia alielezwa kuwa tezi hiyo haikuwa na ugonjwa wa kansa. Simulizi hiyo utapata kwa kina hapo. Msafara ACT Wazalendo wapokewa kwa ndoo tupu za maji. Kamati ya bunge yaridhishwa ujenzi machinjio, na AFDB EU AFD zaipa Tanzania bilioni 750. Lakini utapata hapa kuhusu simulizi Simba Bob Junior alivyo uawa.
Haya, tuangalie sasa ukurasa mwingine baada ya Nipashe ni Habari Leo ambayo inaandika kuhusu Samia apongezwa kuinua wanawake Afrika, atoa pole maafa ya kimbunga Freddy Malawi.
TPA yasifiwa huduma bandari Kilwa Masoko, yajizatiti kuiboresha bandari ya Musoma. Meli ya China yashusha magari bandari ya Tanga. Benki ya Afrika yatoa bilioni 375 mradi wa umeme, huku wizara yazindua boti utalii wa bahari ya Hindi. Aliyetumia sambusa akanajisi jela miaka 30. Meneja mbaroni uvamizi mgodi wa Tanzanite, na kidato cha 4 wapewa wiki 3 kubadili tahasusi.
Siku 21 ambazo zimetolewa kwa wale ambao wanahitaji kubadili taasisi hizo ama michepuo. Serikali imetoa siku 21 kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha 4 mwaka jana kurekebisha tahasusi walizofanya na kufanya chaguzi sahihi kwa wale ambao hawakufanya chaguzi sahihi. Na tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya Habari Leo. Majira anaandika kuhusu LHRC yatoa ushauri tume ya haki jinai, Halima Mdee awabana maafisa ofisi ya Rais TAMISEMI, Chadema yapata pigo, meli kubwa ya shusha magari Tanga. Miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita, Rais Samia alivyoboresha mazingira ya uwekezaji nchini, fursa kufikia masoko makubwa ya fedha yanukia. Kamati ya bunge yaridhishwa na maboresho kituo ambacho kiko hapo. Na wanajeshi ni kati ya waliotoweka katika kimbunga kule nchini Malawi. Na tuangalie sasa gazeti la Uhuru, tuone taarifa ambazo zimeandikwa hapo. CCM na upinzani kumng'arisha Rais Dr. Samia, mgao wa umeme Kagera kubaki historia, wanafunzi wapewa fursa kurekebisha tahasusi, Japan yatoa mamilioni ukarabati shule nchini, Kikwete aipongeza JKCI huduma za kibingwa, shangwe wananchi gesi hadi majumbani.
Naam, Uhuru inaandika hivyo, utapata zaidi kwa kina, na ndio gazeti ambalo tunahitimisha nalo kwa sasa.
Azam TV, burudani kwa wote.